Karibu Jumatano ya Disemba 23 mwaka 2020. Habari za popote ulipo, hii ni Alasiri itakayokupitisha kwenye Kubwa Amazing. Tutazame yaliyomo leo na tutatazama pia jicho la habari linasemaje huko katika mikoa tofauti hapa nchini Tanzania. Master Tindo leo hatutakuwa naye hapa studio, tayari ametangulia uwanjani Chamazi kwa ajili yatakayoendelea pale, lakini ana taarifa ambayo itakujia moja kwa moja tujue katika masuala ya michezo ni kipi ambacho kinajiri hii leo. Jina langu ni Jacqueline Kombe, endelea kuwa na sisi. Karibu tena. Kubwa Amazing ya leo tunatazama shubiri ambayo iliwahi kuwakumba wafanyabiashara wakati ulimwengu ulipokuwa ukikabiliana na mlipuko wa virusi vya korona ambayo ilikuwa ni katika nchi mbalimbali duniani. Itakumbukwa ilipo timu Januari ya 2020, jamii ya wafanyabiashara walilazimika kufunga biashara zao huku wengine wakishindwa kabisa kupata nafasi ya kwenda kujitafutia riziki. Na hii yote ilikuwa ni kutokana na kuibuka kwa ugonjwa uliobatizwa jina la COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Sasa wakati mwaka 2020 ukielekea ukingoni kabisa, leo ndio tarehe 23, tuna siku kama 8 hivi zimesalia. Mwanahabari wetu Sofia Kesi yeye ameandaa makala fupi kuhusiana na shubiri iliyowapata wafanyabiashara nchini hususan wale wa mipakani. Karibu Sofia.
Baadhi ya nchi mbalimbali zilianza mkakati wa kuzuia virusi hivyo hatari visiingie katika mataifa yao, hali ambayo ilipelekea pia kufungwa kwa mipaka ya nchi hizo. Baadhi ya nchi za Afrika nazo zilikumbwa na shubiri hiyo. Kutokana na shubiri hiyo kutikisa kila pembe dunia, wafanyabiashara wa Tunduma wilaya ya Momba mkoani Songwe wamesema hali ya biashara kwa sasa mpakani hapo si nzuri tangu kutokea kwa mlipuko huo. Hali hiyo imesababisha na Zambia kufunga mipaka yake kutokana na kushuka thamani ya fedha ya Zambia iitwayo kwacha. Kushuka thamani ya kwacha kunadaiwa kusababisha biashara kuwa hafifu kutokana na biashara zinazofanyika mpaka wa Tunduma kutegemea zaidi wakazi wa Zambia wanaokuja mpakani kununua bidhaa. Aghalabu wakati wa msimu wa sikukuu hasa za Christmas na mwaka mpya, hali ya biashara kuwa nzuri kutokana na watu wengi kununua mahitaji. Hata hivyo, mwaka wa 2020 wafanyabiashara walio katika mpaka wa Tunduma wamejionea hali ya biashara kuwa tofauti, huku sababu zikitajwa kuwa ni mlipuko wa virusi vya COVID-19 ulioharibu mfumo mzima wa biashara. Wafanyabiashara katika mpaka wa Tunduma wameeleza changamoto ya ufanyaji biashara kwa sasa mpakani hapo na kueleza athari ambazo wamekutana nazo mpaka sasa kutokana na virusi vya korona.
Biashara kwa saizi ni changamoto kidogo, kwa sababu uchumi umeyumba kwa nchi jirani, kwa hiyo inakuwa vigumu kwetu sisi hapa, kwa sababu biashara kama biashara, unakuta kuna bidhaa tulikuwa tunawauzia kiasi fulani, lakini kile kiasi kikawa kimepanda, wanavyokuja inakuwa tofauti na walivyokuwa wamejipanga. Kwa wakishafika, kutokana na corona kwao huko inaonekana uchumi umeyumba. Kwa wakishafika, kama kitu tulikuwa tunauzia kiasi kadhaa, wakifika wakakuta bei imepanda, inakuwa ni ngumu kidogo kumshawishi.
Sisi huku watu tunategemea Wazambia kutoka ng'ambo. Korona ipoingia wakafunga mpaka, kwa kweli kiujumla tuliathirika sehemu kubwa sana, na mpaka sasa hivi mpaka ishafunguliwa, tunaendelea na maisha na biashara kama kawaida, lakini bado changamoto zipo.
Mary Mikongoro ni makamu mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wilaya Momba. Yeye ameeleza mfumo wa biashara ulivyo kwa sasa mpakani Tunduma.
Hali inarudi, watu wana wasiwasi kwamba bado haijawa sawa. Halafu kumbuka kipindi tulichokaa bila biashara, hata wale waliokuwa wamefunga mipaka yao, kwa mfano, bado narudi kwa ndugu zangu hawa wa Zambia, ina maana hata ile akiba iliyokuwepo imeisha, kwa hiyo imezidi kurudi chini. Ina maana sasa afufuke kutoka chini kwenda juu.
Kufuatia hali hiyo ya biashara mpakani hapo, ni ipi kauli ya serikali juu ya hali ya biashara mpakani? Hapa mkuu wa wilaya Momba Juma Saidi Irando anafafanua zaidi.
Unajua kwa sasa hivi sisi kama unavyojua sisi kwetu kila kitu kinaendelea kama kawaida, lakini kwa upande wa majirani zetu wenyewe wanasema position ya corona bado inawasumbua. Kwa hiyo wakati mwingine huwa wana restrict watu wao kuvuka huku, lakini kwa sababu ya mahitaji yale ya muhimu wanakuwa wanakuja.
Na tunaamini kwamba vitu vya muhimu kama chakula na nini wanategemea sana upande wetu. Kwa hiyo huwa wanakuja. Sasa inawezekana wale wafanyabiashara ambao labda wanasema wenyewe wanauza nguo labda. Sasa nguo sio essential goods, sio lazima sana. Mtu ananunua once. Lakini ningepata issues labda au malalamiko kwa wale wanao vyakula na nini, ningepata malalamiko, ningesema kweli kumeshuka, lakini biashara zinaendelea kama kawaida na hakuna mashaka katika mpaka huu watu.
Ni taarifa ya Sofia Kesi iliyosomwa na Mbaruku Khan, na hayo ndiyo yaliyojiri baada ya korona kuingia. Kila mfanyabiashara akawa analia na kwake, bidhaa haziuziki, hazikuwa zinafika kwenye nchi kama ambavyo ilikuwa ikifika kutoka nchi mbalimbali. Basi ikawa ni tafrani, lakini kwa Tanzania tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kiafya tuko imara. Hiyo ni Kubwa Amazing, jicho la habari linafuata muda mfupi.